Hebu tulia. Vipi? Mbona hivi?
Mume wangu ndani hayupo.
Are you here? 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 Are you here?
Hayupo.
Are you here? Are you here? Wala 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 wala. Wala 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 wala. Wala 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 wala. Wala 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 wala.
Nisikilizeni kwa makini.
Maji meusi.
Huu ni mchezo tu umechezwa. Mchezo umechezwa. Ila mimi najua alipo. Mimi najua alipo. Wewe shemeji yake, kwa kuwa nimeshakupika na ushapikika, ushakuwa chuma, huna shida yoyote. Nakutuma nenda msitu wa maji meusi kamchukue shemeji yako.
Ah, baba. Mbona vitu vigumu vyote mnanipa mimi lakini?
Nimesema nenda msitu wa maji meusi ukamchukue shemeji yako, hakuna shida. Nenda.
Baba nakuomba baba. Baba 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 baba. Nakuomba lakini.
Tatizo nini? Lakini nimeshakupika, umepikika, hakuna shida.
Ah.
Nenda.
Ah.
Sikiliza, kama utachelewa watatuzidi tena, hatutompata.
Sawa, mimi naenda. Mimi naenda. Mimi naenda. Mimi naenda. Naenda.
Wala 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 wala. Wala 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 wala. Wala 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 wala. Maji meusi. Aji. Maji meusi.
Tulia, mume wako utampata, mume wako atarudi. Sawa? Mimi sishindi na chochote, nikamchezo kidogo tu nimechelewa ndo wameniwahi, lakini na wao nimeshawawahi. Mambo yao hawafanikiwi hata mara moja.
Aji. Maji meusi. Are you here? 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 Are you
Hamwezi amini, mzee Msisili kamchukua mwanae na kumpeleka makaburini.
here? Are you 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 here?
Na cha kushangaza zaidi, muda alirudi makaburini sio ananung'unika kwamba maiti ya mumewe haipo.
Tume la haula wata. Imekuwaje?
Na sio hicho tu, mzee Msisili kamtuma mwana aende kwenye msitu wa maji meusi.
Maji meusi.
Unasemaje?
Ndiyo.
Dada, yaani yule bwana akifanikiwa kuingia katika ule msitu wa maji meusi, ushakwisha fitina yetu.
Mwenzangu, tumekwisha. Huyu kijana akikanyaga kule, tumekwisha.
Nisikilize, kwenye hili nitakuwa na roho mbaya. Dada, sitokubali mtu akaja kuharibu mipango yetu, afu kizembezembe tu sisi wakati tumeihangaikia kwa muda mrefu. Na nani huyu anaingia kwenye michezo yetu? Dada, sitokubali kwa hili. Kama umekubali ni wewe.
Na muwe makini na hili jambo, maanake mkichelewa kidogo tutakuja kuadhirika mchana kweupe sana. Na wategemea kubwa zangu,
Wewe nenda. Yaani kuwa makini na chochote unachokifanya. Fanya uwe karibu nao sana. Umenielewa eh? Nenda.
Like mwanangu, nimekufuata mshikaji wangu. Najua wewe mshikaji wangu kitambo utanishauri kitu. Mimi mwanangu nina mgogoro kama wa kifamilia mimi na mama yangu. Imekuwa ni kama mara ya 4 sasa. Kila mwanamke nikimpeleka pale, wakishajuana na mama, wakiongea mawili matatu, wakizungumza, yule mwanamke anitaki tena kabisa mwanangu. Yaani hata nimbembeleze vipi, hataki, hataki, hataki. Nikimwambia shida nini mama, mbona mwanzo tulikuwa vizuri tu, anielewi, hataki hata kuniambia. Mfano jana mwanangu, nimeenda pale na binti nyumbani kabisa.
Hivi wewe kwa nini umekuwa mvivu kiasi hicho eh?
Hapana mama, mimi sijawa mvivu.
Yaani tukikuagiza kazi wewe hufanyi, yaani upo upo tu siku hizi. Tutakutoa kwenye nafasi tuliyokupa. Sasa nisikilize, nikikuagiza kitu nataka ukifanye kwa
Mama.
Oh. Salama, karibuni.
Asante mama. Nimekuletea mwali huyu hapa anaitwa Kalunde.
Eh? Kalunde. Kwa hiyo huyo ndio mkamwana wangu, si ndio? Haya. Kalunde, hebu niambie, una familia wewe?
Nayo.
Hivi unampenda mwanangu kweli?
Nampenda kweli.
Hivi unampenda kweli au unataka kumharibia uvulana wake?
Nampenda kweli.
Okay, sawa. Ndio. Karibu.
Ahadi za mapenzi zikapotea, nusura ya upendo ikakimbia. Ahadi za mapenzi zikapotea, nusura ya upendo ikakimbia.
Mama.
Nini?
Mbona ameingia ndani ametoka amekasirika tena? Kuna shida gani mamangu? Kuna shida gani?
Mwache aende. Kwanza hakufai kabisa yule mwanamke. Mwanamke gani?
Mama, kila mwanamke anayemleta unasema hanifai jamani, mpaka lini haya mambo?
Nimeshakwambia hakufai. Tena naomba unisikilize. Tabia zako za kishenzi kuniletea letea wanawake hapa nyumbani sitaki. Umenielewa? Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Wewe mwanangu bado mdogo, bado hujakua bado. Eh? Unaweza kumiliki mwanamke wewe? Na mwanamke wenyewe yule basi kakoma hata haendani na wewe. Lakini ndio mwanamke mwanamke. Tena iwe mwanzo na mwisho, narudia tena kwa mara ya pili. Wewe muone kabisa kakoma yule. Anakupa radhi kabisa yule. Yule ni mkubwa, wewe bado mtoto mdogo kabisa. Muone vile. Halina hata akili, linakuwa mwili tu.
Lakini mama, mimi nishachoka haya mambo, mimi nishayachoka kabisa. Mpaka lini mama, kila siku mwanamke ninayemleta simtaki? Umri unazidi kwenda, mimi nitaoa lini? Hapa mimi naona kuna namna hapa.
Kuzurumu nafsi yangu, kupangia upendo wangu. Na
Pumbavu na nusu wewe. Tena iwe mwanzo tena nakwambia. Sitaki kuona upuuzi wako hapa.
siri zako za moyoni zaniweka.
Mjinga ni?
Unajua nini ujue? Stori yako najaribu kuielewa na najaribu kuichambua na kuidadavua, ila kuna kitu hiki kimoja mimi unanichanganya, sawa? Unasema kwamba mama yako ndio imekuwa chanzo cha wewe kutokuwa na mwanamke.
Ndio.
Sasa hapo kuna nini kinaendelea kati yako wewe na mama yako?
Sasa hapa mimi najiuliza shida iko wapi?
Unajua sometimes mabibi mkubwa wanakuwa ni vigagula. Sijui unanielewa? Ehe, wewe unapooa, unapokuwa na mtoto, mabibi mkubwa wanatumia fursa wale watoto wale kwa watu wa kafara. Wewe unamaanisha mama yako hapo kuna kama tatizo fulani hivi lipo, mimi naliona, unajua mimi nina macho ya mbali.
Katika macho yangu nikiangalia mbali nakuja kuna tatizo. Sasa ujue suluhisho hilo nini? Mfuate demu. Wewe mfuate demu afu muulize eti bwana bi mkubwa kule ndani ulienda uliona nini? Au alikuambia nini? Alafu jibu utalipata.
Ni siri gani kubwa nataka jua, mama yako mengi mabaya nateketea. Wala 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 wala. Maji meusi, aji, maji meusi, maji meusi, aji, maji meusi,
Sasa kunisimamia njiani mimi ndo nakuogopa au? Eh? Huyu mzee vipi wa ovyo eh? Yaani sikuogopi. Usifikiria labda ulivyonisimamia hapa eti nikuogope. Kwangu bado kinda sana.
Mipango yenu na shughuli zenu mnazozifanya, mimi najua kila kitu, ila kwa kuwa mmepanga kutangaza vita juu yangu mimi, na mimi nishavitangaza vita vyangu, tushindane kivita, niko tayari.
Yaani mikola yako babu tu unanitishia mimi? Huyu mzee nyewe wa ovyo eh?
Mnajua nyinyi nimewafundisha wenyewe wenyewe, nimewafundisha. Leo mnatamba,
Kwa kweli wewe ndio unanifundisha basi nikuogope. Yaani babu sikuogopi. Kwa lolote lile. Na vita ulioianzisha ndio kwanza tumeichimbua.
umeshakomaa, unaweza kucheza ngoma za kikubwa. Hebu kama wewe kweli umekomaa, nataka nikuone dalili zako. Hebu tema mate,
Konda mate gangu beta uvone hivyo ba.
tema mate. Nakuhurumia sana wewe, sijui nikupige na topito gani, sijui unaweza ukaenda.
maji meusi, aji, maji meusi, maji meusi, aji, maji meusi. Kuzurumu nafsi yangu, kupangia upendo wangu, na kama siri zako za moyoni zaniweka kifungoni, ndo maana ahadi za mapenzi zikapotea.
Wewe tena umefuata nini hapa?
Nimekuja kwa amani tu, nimekuja kwa amani tu. Najua unitaki, lakini sababu ya kuja hapa ni kutaka kujua sababu aliyokuambia mama mpaka unanikataa kabisa unitaki ni nini? Hicho
We baba, mbona unanichekesha? Vitu unavifanya mwenyewe, alafu unataka mimi nikwambie. Unataka nikwambie nini?
sasa vitu nimefanya mimi tena?
Siri zako za moyoni zaniweka
Nisikize nikwambie, kama unataka kujua ukweli kuhusu hili, mfuate mama yako, kakaa naye chini, mwambie, atakwambia kila kitu.
Ahadi za mapenzi zikapotea, nusura ya upendo ikakimbia. Ahadi za mapenzi zikapotea, nusura ya upendo ikakimbia. Wale, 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 wale. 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 Maji meusi. Aji. Maji meusi.
Nipo wapi hapa? Na wewe ni nani?
Tulia, upo kwenye mikono salama, kwa usio na tabu, tulia.
Sawa kwa unachokizungumza, lakini sipasi kuwa hapa. Naomba uniruhusu niweze kuondoka.
Labda nikwambie kitu kimoja, huko unapotaka kwenda msituni sio sehemu salama. Kwa hiyo nilichokuomba, tulia mpaka hali yako pale itapokuwa imekaa sawa, tutaongozana, tutakwenda.
Are you here? Are you here? Are you here?
Wewe umejuaje kama mimi inabidi niingie msituni sasa hivi? Na hizi taarifa amekupa nani?
Aliyekuagiza kuja msituni ni Msisili, na taarifa kwako wewe mimi ninayo. Kwa hiyo tulia, wala usio na shaka.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitasubiri kama unavyosema, lakini naomba unisaidie kufika msituni.
Wale, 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 wale. Wale, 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 wale.
Kumbe ni rahisi kiasi hiki. Mimi nilijua kuna kazi kubwa sana kupata maji meusi. Kwa haya ndio maji meusi.
Bado sana, bado sana. Hii ni njia tu ya kuelekea huko mbele. Haya, sio
Maji meusi.
Basi mimi nilijua.
Aji. Maji meusi.
Vipi?
Safari yangu imefika mwisho. Kwa hiyo huko unapokwenda utamaliza mwenyewe.
Hebu nisikilize ndugu yangu. Mimi naomba unisaidie mpaka tufike katika hayo maji, tuchukue maji, turudi yote nyumbani. Sasa unavyoniacha hapa, unategemea kwamba mimi nafikaje katika hayo maji meusi?
Kumbuka hili jukumu ni la kwako, sio la kwangu. Kwa hiyo mimi msaada wangu umeishia hapa.
Basi sawa. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Shukrani sana ndugu yangu.
Ila nikupe angalizo.
Huko unapokwenda kumbuka kwamba msitu ni hatari sana. Kwa hiyo chochote utakachokiona usikiamini. Sawa?
Sawa.
Are you here? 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 Wala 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 wala. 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 Maji meusi. Aji. Maji meusi. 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 Kuzurumu nafsi yangu, kupangia upendo wangu, na kama siri zako za moyoni zaniweka kifungoni, ndo